Karibu sana mdau wa soka, na leo ikiwa ni tarehe 16 ya mwezi huu wa 8 mwaka wa 2022, kulikuwa na michezo miwili ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo ilikuwa ikichezwa. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Singida Big Star dhidi ya Tanzania Prisons na mchezo wa pili ulikuwa ni wa Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans. Michezo yote imemalizika na matokeo yake yapo kama ifuatavyo. Mchezo wa kwanza wa Singida Big Star dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo huo umemalizika kwa Singida Big Star kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons, na goli ambalo lilifungwa na Peterson Cruz dakika ya 36 ya kipindi cha kwanza, na mchezo ukawa umemalizika hivyo kwa Singida Big Star kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya hawa Tanzania Prisons, na alama tatu zikabaki kwa Singida Big Star. Mchezo wa pili ulikuwa ni wa Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans. Mchezo huo nao umemalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Young Africans walikuwa wapo ugenini wakikaribishwa na Polisi Tanzania. Goli la kwanza la Polisi Tanzania lilifungwa na Kipemba dakika ya 34 ya kipindi cha kwanza, na goli la kwanza pia la Young Africans lilifungwa na Fiston Mayele dakika ya 42 katika kipindi hicho cha kwanza, na kipindi cha pili dakika ya 85 Bakari Nondo Mwamnyeto akawa ameipatia Young Africans goli la pili, na mchezo ukawa umemalizika hivyo kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Na hayo ndio matokeo ya michezo miwili ya siku hii ya leo ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 8 mwaka wa 2022. Kama ilivyo kawaida, michezo inapokuwa imechezeka na matokeo yanapokuwa yametoka, basi msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara huwa unakuja kama ilivyo kawaida. Na huu ni msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ikiwa ni tarehe 16 ya mwezi huu wa 8 mwaka wa 2022. Timu 16 tu ambazo zimeshiriki katika michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nitakusomea nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16, michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo. Nafasi ya kwanza inashikwa na mabingwa watetezi Young Africans, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 3. Na nafasi ya pili inashikwa na Ruvu Shooting, wao wakiwa wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 3. Nafasi ya tatu inashikwa na Singida Big Star, wao wakiwa wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 3. Nafasi ya nne inashikwa na Mtibwa Sugar, wao wakiwa wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 1. Nafasi ya tano inashikwa na Namungo Football Club, wao wakiwa wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 1. Nafasi ya sita inashikwa na Azam Football Club, wao hawajacheza mchezo wote. Nafasi ya saba imeshikwa na Coastal Union, wao hawajacheza mchezo wote. Nafasi ya nane inashikwa na Dodoma Jiji, wao hawajacheza mchezo wote. Nafasi ya tisa inashikwa na Geita Gold, wao hawajacheza mchezo wote. Nafasi ya 10 inashikwa na Kagera Sugar, wao pia hawajacheza mchezo wote. Nafasi ya 11 inashikwa na KMC, wao pia hawajacheza mchezo wote. Nafasi ya 12 inashikwa na Mbeya City, wao pia hawajacheza mchezo wote. Nafasi ya 13 inashikwa na Simba Sports Club, pia na wao hawajacheza mchezo wote. Nafasi ya 14 ni Polisi Tanzania, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 0. Nafasi ya 15 ni Ihefu Football Club, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 0. Pia nafasi ya 16 na ya mwisho ni Tanzania Prisons, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 0. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara siku hii ya leo baada ya michezo miwili kuwa imechezeka. Na hii ni raundi ya kwanza ya michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Bado tunaendelea kurindima na michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania Bara. Hapo kesho nitakuletea matokeo na taarifa mbalimbali za kimichezo kila ambapo zinakuwa zimejiri katika michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wewe endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.